Karibu tena marafiki na ndugu wa Muratwa TV. Kama tulivyoanza hizo maepisodi zote za kushuka nywele, tumeanzia kwa rasta, sasa hii tulikuwa tunafikia kwa twist. Lakini sasa hii nataka kuwaonyesha si lazima mtu akuwe na hii doli ndio ujifunze kushuka. Unaweza kuwa na kiti, unaweza kuwa na nguo, unaweza kuwa na kila kitu, mtu anaweza jifunzia kwa kushuka. Leo siwaonyeshe kushuka kwa hii doli. Sasa nataka kuwaonyesha kama mtu anaweza jifunza kushuka kwa kila kitu chochote. Hii doli leo hatutumie. Niko na hii kikoi. Kikoi yangu mnaona kama iko na hizo vitu hizi. Hizi leo ndio zenye tutatumia kwa kushuka. Mimi nimeikunja hivi ili nywele zote hizi zenye tunaita nywele ziende fasi moja. Leo tutatumia hizi kama nywele. Hii ndio tunatumia kama custom, na hizi ni nywele za customer. Hata kama hatutazichana, lakini hizi ni nywele zenye tutatumia leo za custom. Hii ni piece. Ukitaka ufanye haraka unaweza gawa piece, unaiweka mahali ndio itakuwa rahisi kwa kushuka na ndio utashuka haraka haraka. Naona mimi natengeneza hizi piece nikiziweka karibu yangu, alafu nikianza kushuka ndio itakuwa rahisi sana. Mimi natengeneza hizi piece nikiziweka hapa. Unajua ukishamaliza kutengeneza hizi piece lazima utakuwa na haraka kwa kushuka. Juu piece zote zitakuwa zimetengenezwa. Kutengeneza piece ina depend na size yenye unataka kushuka. Kama ni size kubwa utakata piece kubwa, kama ni size ndogo utakata piece ndogo. Mimi sasa nakata medium, mimi sikati ndogo na sikati kubwa, mimi nakata piece ya medium. Ndio maana naona mimi nakata nikiweka hapo karibu yangu, afu ndio tuanze kushuka. Mimi najua mnanitazama mko wengi, na mimi najua kama mtafurahia hii somo yetu ya kujifunza kushuka nywele. Okay, tunaanza kwanza na hizi. Niliwaambia kama hakuna mahali kwenye hauwezi jifunzia kushuka, si lazima ukuwe na doli. Hii nguo unaweza jifunzia kushuka, hata hii yenye niko nayo hii dera naweza jifunzia kushuka. Hata unaweza kuwa na meza, unaweza jifunzia kushuka, hata unaweza kuwa na kiti, unaweza jifunzia kushuka kwa hiyo. Lakini leo nimeamua tuanze kujifunzia kwa hii kikoi. Hizi ni nywele ndio zenye tunaanza kushuka. Sasa tutashuka, acha tushuke gisi tulikuwa tunashuka twist, ndio tuendelee kushuka na hizo twist. Last niliwaambia kama unaweza shika hii piece yote ndio unazungusha, lakini kama mikono yako haijazoea unaweza toa kadogo hivi afu unaweka kwa hii ingine hivyo. Unaona hii fasi kuna kapisi kadogo na hii ni pisi kubwa. Ndio sasa tunaanza kujifunzia kwa hiyo customer wetu wa kikoi. Unachukua tu kama kisu umeshika tu nywele, utazungusha kama kawaida, kama tu gisi tulizungusha. Sasa hii tutaiweka kama nywele. Tunafanya tu mara tu, tunafanya tu mara moja, tunaingiza mara moja, ndio tunaendelea na kutwist. Usikuju ukasema ati wewe hauna doli. Mimi najua kama hizi doli zinakuwa expensive, lakini kama uko na haja ya kujifunza kushuka usisema ati sina doli. Hata kwa kikoi yako, hata kwa nguo yako yenye umevaa, unaweza jifunzia kushuka. Mimi najua wamama tunakuanga na vikoi. Chukua tu kikoi yako moja, anza kufanya practice. Anza tu kufanya practice kama gisi unaona mimi nafanya hapa. Uone kama haitafaulu. Mimi najua kama haitafaulu na utajua kushuka.
Kushuka twist tukitumia customer wetu wa kikoi. Leo kikoi ndio amegeuka doli, kikoi yangu ndio imegeuka custom, yeye ndio nashuka sahi. Naambia kama tuna twist zenye tunashuka si hizo za kufix. Mimi nashuka twist za kuzungusha. Ukishajua kushika nywele unachanganya na piece. Mikono yake ikishazoea kutwist hivi ama kushuka hivi, kushuka mtu ni rahisi juu mikono yako itakuwa imezoea. Kujua kushuka ni lazima mikono izoee. Unajua ukiendelea kushuka hapa ni kama ni kuzoeza mikono. Hata kushuka kwa doli na kuanga ni kuzoeza mikono. Ndio maana nimesema leo hata tuachane na mambo ya doli, tuone kama hakuna kitu yenye haiwezekanangi, hakuna mahali kwenye hawezi shuka. Naambia hata hii dress yenye nimevaa naweza jifunzia kushuka. Iwe rasta, iwe mwongezo, naweza shuka kwa hii dress yenye nimevaa ama kwa hii chikoi. Hii chikoi ni rahisi sana kushuka mwongezo. Hata rasta, hata hizi twist, kila kitu. Hata hii chikoi unaweza shuka, unaweka weave. Bora tu mikono yako imeishazoea kushuka. Juu hakuna kitu yenye hawezi shuka hapa kwa hii kikoi. Nikiwaambia wale wote wenye mnanitazama kwa Muratwa TV, endeleeni kuweka comment hapo chini. Kama uko na swali la kuuliza, hapo chini kuna namba yangu, na hiyo namba ndio natumia kwa WhatsApp. Unaweza niandikia kwa WhatsApp swali zenye uko nazo, kitu chenye unataka kuuliza, ile jambo yenye hujaelewa unaweza niandikia ama unaweka hapo chini kwa comment. Ndakupata vizuri sana na najua ndakujibu hiyo maswali yote ukiandika hapo kwa comment. Na wenye hawajafanya subscribe, fanyeni subscribe tu usipitwe na hizo episode zote zenye ziko mbele. Tunajua ukifanya subscribe, episode zote zenye zitakuwa zinapita hapo kwa Muratwa TV zote utakuwa ukipata. Pata ni rahisi juu umefanya subscribe. Na wengine tushare kwa marafiki zetu, kwa magrupu zetu. Juu kushare kwa rafiki zako, maybe naye zitamsaidia kama alikuwa anataka kujifunza kushuka, ataona kama kuna channel yenye nafundisha kushuka na atafuatilia hiyo channel na atafaidika hapo. Karibuni, karibuni, karibuni mkiangalia Muratwa Teremi, najua kama mnanifuata mko wengi na mnaona gisi nimeshuka hii kikoi yangu twist. Kikoi yangu leo ndio imekuwa custom, na mnaona kama hizo twist zenye nashuka hapo ziko poa na zinaweza tokelezea smart. Usiseme ati mimi sina doli ya kujifunzia kushuka. Hata kikoi yenyewe unajifunzia kwa hiyo kikoi. Hata dress kama hii yenye nimevaa unaweza jifunzia kushuka. Hata kiti yako ya kwa nyumba unaweza jifunzia kushuka. Ndio maana nimeamua leo niwaonyeshe kushuka kama si lazima kuwe na doli. Wewe kuwa na hiyo bidii ya kushuka, usijisumbua tunatafutana na madoli. Kama na hizo pesa za kununua hiyo doli, wewe tu jitahidi na chikoi yako, alafu uanze kushuka. Kila kitu naweza jifunzia kwa Kwa hii kikoi na utajua kushuka vizuri sana. Naomba comment sikuwe mingi, comment sikuwe mingi. Zikikuwa mingi nitajua kama mnanifuata mko wengi, na mimi nitajua kama mnafuata hii masomo juu mtauliza maswali mengi, na mkiuliza maswali, unajua kuuliza swali hii inaonyeshaga mwalimu kama umemfuatilia. Haki, umeona kama nimeshuka kikoi yangu na hizo rasta ziko poa, hata mbele na nyuma naona kama kikoi nimeshuka na ni rasta za twist zimetoka poa. Mimi nawaomba sasa fanyeni subscribe juu episode nyingine msipitwe nayo kuangalia tukishuka rasta, hata tutashuka na zingine vitu hapo. Nasema asanteni, tuonaneni juma ijayo.